Kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini vile vile ni kuelekea uchaguzi mkuu, lakini tutazungumzia kuhusiana na amani. Na hapa studio tayari niko na wageni, na wageni ambao niko nao hapa studio ni Mrisho Mpoto, yeye ni msanii lakini vile vile ni balozi wa amani. Karibu sana Mrisho.
Asante sana.
Na vile vile niko naye Christina Shusho, yeye ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, lakini naye vile vile ni balozi wa amani ambao wameteuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hapa nchini. Karibu sana Christina.
Asante dada.
Na niko nao hapa kama ambavyo nimekueleza mtazamaji wa TBC1 kwamba tunazungumza kuhusiana na amani. Kama ambavyo umesikia wao ni mabalozi wa amani. Kwa hivyo tukaona basi ni vyema waje hapa tuzungumze mawili matatu. Labda mnadhani ni kwa nini katika kipindi hiki amani imekuwa inazungumzwa sana? Maana kila unakopita unasikia amani, amani, kila anayeongea anajikita katika swala hili la amani. Labda ni kwa nini?
Ya, mi nafikiri ni utaratibu wetu wa maisha kama Watanzania. Huu ni utaratibu wetu wa maisha kwa sababu ya kuheshimu ile tunu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ndio tunu pekee ambayo sisi tunaweza tukajivunia. Ni tunu ambayo haijatengenezwa, ni tunu ambayo Mungu alisema nimeamua kuwabariki na kuwatunuku hawa Watanzania. Swala zima la amani, ukiangalia dunia nzima inazungumzia kuhusiana na Tanzania, inatujua kwa ajili ya amani, ukiacha vitu vingine vyote tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo ni utaratibu wa kukumbushana kama mzazi anavyomkumbusha mtoto wake kuhusiana na shule. Kama nafikiri unafahamu, mtoto anapokuwa anakuwa kama hapendi shule. Kwa hiyo ni utaratibu wetu wa maisha kuwaambia watu, kwa sababu katika makuzi ya watu, watu wengi wanapenda kujaribu vitu. Kwa hiyo katika kuambia kwamba hatukitaka kupima maji tutumie mti, tusitumie mguu, kwa sababu vinginevyo ukitumia mguu unaweza ukazama. Kwa hiyo ni kuambia kwamba kila mtu katika nafasi aliyokuwa nayo ahakikishe kwamba chochote anachokifanya anahakikisha anasimamia swala zima la amani, kama ilivyo msajili ambaye yeye anasema kwamba katika maisha yake yote anataka kuhakikisha kwamba amani, na ndio jukumu lake kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inaendelea kuimarika na inaendelea kusimama imara. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunataka kukifanya.
Shusho, kwa upande wako unadhani labda ni kwa nini wakati huu kila mtu anazungumza amani na sisi hapa leo tunazungumza amani?
Pamoja na haya ambayo balozi mwenzangu amezungumza, lakini kubwa zaidi ni kwamba kumekuwepo na viashiria vya mambo ambayo sio mazuri kwa tabia ya mambo ambayo tumezoea kama mwanafamilia. Kama ni mzazi, unaweza kaa nyumbani ukiona mtoto wako mmoja anaanza kwenda ndivyo sivyo, unajua unaweza kuwa mwangalifu.
Yeah.
Na kama ulikuwa unazoea kuzungumza mazungumzo ya kawaida, lakini ukishaona tu hali ya tofauti utaongeza pia sauti, hata sauti kidogo itakuwa kali. Na ndicho kinachotokea kwa sasa hivi. Kumekuwepo na dalili ambazo zilikuwa kidogo zinaleta picha mbaya, ndio maana imebidi kuongeza nguvu, kuwepo mpaka na mabalozi. Na nakumbuka mheshimiwa msajili amesimamia sana jambo hili, yaani hata kuliko sisi tunavyofanya. Yani unaweza ukamwona kabisa baba wenyewe akianza kulizungumzia, yani inatoka ndani kwamba endapo tutafika mahali tupoteze amani tulionao, tutaianzaje?
Kabisa kabisa.
Yani kwanza unaanza anzaje? Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwamba kumekuwa na dalili ambazo sizo, lakini haina maana kwamba hatuna amani. Watanzania ni watu ambao tumezoea amani na hatuna mpango wa kuharibu amani yetu, lakini ni heri tushtuane mahali ambapo panakuwa na hitilafu kidogo. Yeah.
Nini wajibu wenu nyinyi sasa kama mabalozi wa amani ambao mmeteuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa?
Sisi wajibu wetu kama huu kuja kuwakumbusha, kwa sababu watu sasa hivi wana mihemko. Watu wamehemkwa, yaani ukiangalia unaona watu wamehemkwa. Kwa hiyo kazi yetu ni kuambia jamani, mimi nafikiri tufanyeni ushindani, tusifanye upinzani, kwa sababu kuna mataifa ambayo yalikuwa yamefanya upinzani, hatima yake tumeziona. Watu wa chama kimoja na kingine hawawezi kukaa baraza moja. Kwa hiyo tumeona mataifa mengine jinsi ambavyo walivyokuwa wanapinzana. Na sisi lengo letu sio kupinzana, kwa sababu napenda nimkote msajili anasema kwamba sisi wote ni wajenzi wa nyumba moja.
Ndiyo.
Tunajenga nyumba moja, huyu ana fito, huyu ana bati, huyu ana udongo, huyu ana mchanga, huyu ana kamba, lakini lengo ni kujenga nyumba moja ambayo ni Tanzania, na ndio lengo letu. Kwa hiyo tumechaguliwa kuwa mabalozi kuhakikisha kwamba tunakwenda kila sehemu, kila kona, kila nafasi ambayo tutaipata tunamkumbusha mtu wajibu wake.
Yeah.
Na sana sana pia tunapenda kuwakumbusha wanasiasa, kuambia kwamba nyinyi wanasiasa ndio mmejaliwa hiyo karama, mmejaliwa karama ya ushawishi.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mrudi kwa wanachama wenu, kwa washabiki wenu, kwa wapenzi wenu wa vyama, kuambia calm down, punguza munkari, punguza munkari, tushindaneni, tuache tukupinzana, kwa sababu sio lengo unapinzana ili ufanye nini? Kwa sababu mwisho wa siku unataka kuongoza nchi, unataka kuongoza watu wale wale, lakini unaangalia nyuma yako kuna wajane, kuna yatima, kuna watoto, kuna wazee, kuna watu wenye mahitaji maalum, kuna watu hawana itikadi za vyama.
Ndiyo.
Lakini kuna watu wana mapenzi mema na nchi yetu, lakini pia kuangalia watu wengine wanatuangaliaje sisi, kwa sababu tunaweza tukafanya kitu tunachokifanya, lakini angalia mataifa mengine, angalia watu wengine ambao wao wana mlengo wa biashara, wanatuangaliaje sisi? Wanataka tugombane ili waweze kuingia wafanye biashara. Tusitoe hiyo nafasi. Hiyo ndio lengo kubwa ambalo tunafikiri msajili wa vyama ametutuma kuhakikisha kwamba nendeni mkawaambie watu tusitoe hiyo nafasi ya watu wengine kuingia kuharibu amani tuliokuwa nayo. Hicho ndio kitu kikubwa tunakihubiri.
Shusho, kwa upande wako, lakini vile vile labda mnafanyaje sasa kuwafikia Watanzania wote, kwa sababu hapa sawa, mmekuja mnazungumza kwa njia ya televisheni na Watanzania watazama, lakini kuna wengine labda hawana fursa hii, mnafanyaje pia kuwafikia wao katika ubalozi wenu?
Kweli. Tumekuwepo katika maeneo tofauti tofauti, tumekutana na watu wengi, tumekutana na makundi mengi kuzungumza nayo kwa njia zozote zile, kwa lugha zote tumejaribu. Kwa muda mfupi ambao tumekuwepo, imekuwa ni wakati mgumu sana, lakini mzuri wenye mafanikio, kwa sababu mara zote ambao tumezungumza na watu wamekuwa waelewa. Unajua kuna wakati mtu unafika mahali kama umechanganyikiwa, kama akili haipo tena, lakini ukiongea naye unaona mtu ana kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumeenda kwenye maeneo, lakini bado tunaendelea mpaka baada ya uchaguzi. So naamini kuna watu ambao hawako tayari kukubaliana na chochote. Kwa hiyo kuna ile yani kuna ile watakuwa psychologically affected. Kwa hiyo hata baada ya uchaguzi tutaendelea kufanya hiyo kazi ili kurudisha watu kwenye akili zao sahihi, waone maisha yanaendelea, kwa sababu sasa hivi tunazungumza kuna maisha baada ya uchaguzi, lakini lazima tuhakikishe kwamba kuna watu waone maisha yao yakiendelea. Yeah. Na wasio wenye maumivu, wasio wenye madonda.
Labda nimekuwa muda wote naanza na Mpoto alafu nakuja kwako sasa, nataka nianze kwako. Labda mnazungumziaje hizi kampeni ambazo zinazoendelea hivi sasa, kwa sababu sasa hivi tunaelekea ukingoni, takriban zimesalia siku chache sana kabla ya Watanzania kupiga kura ile tarehe 25, na kampeni mmezishuhudia toka zinaanza, mnadhani zimekidhi yale mahitaji, yale matakwa ya Watanzania?
Naamini kwa kila upande, naamini wamejitahidi, kwa sababu kila kundi wamehakikisha watu wao wamefahamu kile wanachokifanya. Mfano, ukiangalia sasa hivi mtaani, yani maeneo pita Ubungo, onaga yani mji ulivyochafuka. Naamini wameenda kwa level nyingine ukilinganisha na miaka iliyopita. Kama 2010 sikuonaga vitu kama hivi. Safari hii imekuwa kidogo imeenda sana. Naamini kila kundi, kila chama kimefanya kazi yake, lakini sasa niombe tena kwa wanasiasa, kwa huu muda uliobakia kwa siku chache hizi, wajaribu kuongea na wafuasi kwa roho safi tu kwamba kuna Tanzania ambayo iko juu ya vyama vyetu. Hakutakuwa na chama bila Tanzania. Chama kizuri kitaongoza Watanzania. Kwa hiyo viongozi wa vyama waongee na wafuasi wao na kuwatuliza kama ambavyo wameongea balozi mwenzangu, kusiwepo na kukosana, kwa sababu baada ya uchaguzi tutakuwa ni ndugu, tutakuwa ni marafiki, tutajuana na mjomba. Tunataka tuendelee kufanya sanaa, tunataka tuendelee kuhubiri wanaohubiri, tunataka tuendelee kufanya kazi tunazozifanya. Kwa hiyo wanasiasa waangalie hilo na waliweke sawa.
Mjomba, kwa upande wako?
Mimi nataka niwaambie kwamba mimi nasema huu ni ukomavu wa siasa. Mimi nasema ukomavu wa siasa kama alivyoongea balozi hapa ni kwamba watu wamesikiliza na wanasiasa wamejitahidi kutuambia nini wanaweza kutufanyia baada ya uchaguzi. Kuna hizo vitu vingine, kuna vitu ambavyo vimeenda, mimi kama Mtanzania, kama balozi sikuvipenda sana. Kashfa, maneno, lakini naweza nikasema huu ni ukomavu wa siasa. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi ningependa kutumia nafasi hii kuwakumbusha ni kuambia ifike wakati sasa baada ya uchaguzi tujenge nchi. Lazima tutenge muda tujenge nchi.
Yeah.
Kwa sababu tukisema tunalumbana mwaka mzima tutapata muda gani wa kujenga nchi? Yale zile ilani ambazo tumeambiwa, kwa sababu watu wamehubiri ilani za vyama vyao. Kwa hiyo zile ilani sasa katika utekelezaji ni lazima tuwape muda sasa wajenge nchi, turudi tupeane mikono. Tuambie jamani, bwana nimekushinda, hongera, lakini wakati mwingine, kwa sababu huu sio mwisho, sio uchaguzi wa mwisho duniani kwa Tanzania. Kuna chaguzi zingine zinakuja. Kwa hiyo tusione kama huu ndio uchaguzi wa mwisho, hakutakuwa na uchaguzi mwingine baada ya uchaguzi. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka niwaambie marafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, vijana wenzangu, ni kwamba kufata kanuni na taratibu za nchi pia ni jambo la kistaarabu. Watu wafate, kwa sababu mwisho wa siku wakikinzana na sheria watu wanaweza wakaumia, wakapoteza viungo, wakafanyaje. Kwa hiyo hatutegemei kufika huko. Kwa hiyo tunaambia wa calm down, wajitahidi na tume na watu wengine na msajili waongoze watu nini wanatakiwa wafanye kwenye kufuata zile taratibu ambazo zitakuwa zina balance.
Pande zote, hawa wataridhika na hawa wataridhika, lakini tuwe na uchaguzi wa huru, lakini mwisho wa siku tutoe tofauti zetu, tuanze kujenga nchi yetu ya Tanzania, tukuze huo uchumi ambao tunauzungumzia, tutekeleze zile ilani ambazo tumehubiriwa, kwa sababu ukiwasikiliza wanasiasa unaiona Tanzania mpya. Sasa hatuiwezi kuiona Tanzania mpya tusipokaa na kuanza kuijenga kwa pamoja.